Basi mwana wa Mungu, ninakukaribisha katika maombi ya asubuhi, maombi ya kufungua malango, maombi ya kufungua neema. Ninakukaribisha ili tuweze kuomba pamoja, kumsihi Mungu aweze fungua malango wakati tunakwenda kwenda makazini kwetu. Lakini pia ni vizuri sana kuwa na utaratibu wa asubuhi kuomba Mungu ili atutangulie kwenye kazi zetu na mipango yetu. Maana Waswahili wanasema siku njema huonekana tangu asubuhi, ikimaanisha kwamba ukifungua siku yako kwa maombi, hakika Mungu akisikia maombi yako atafanya sawa sawa na maombi yako, kwa sababu kila jambo jema linaanzia asubuhi, kila mahangaiko yanaanzia asubuhi. Kwa hiyo hata kama riziki yako ilifaa ipatikane mchana, unaanza mambo ya kiroho huwa yanaanza, yanaandaliwa asubuhi, yanaandaliwa mapema kabla yatokee. Kwa hiyo maombi haya ni kwa ajili ya kuandaa na kufungua malango, ili tunapokwenda kutafuta riziki tusipishane na riziki zetu. Tunapotafuta tupate kile ambacho tunakipata, tunakitaka. So karibu sana mtu wa Mungu, tuweze kuomba pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako nikikuomba neema yako, nikiomba kibali chako, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Asubuhi ya leo ninawaleta mikononi mwako watoto wako, watumishi wako. Mungu wa mbinguni, wanapoamka sasa wanakwenda kupambana na majukumu mengi yanayowahusu kwenye maisha yao. Wanapambana na kutafuta riziki, wanapambana na kutafuta school fees za watoto, wanapambana kutafuta vitu vingi kwenye maisha yao. E Bwana, ninaomba popote pale walipo ukanyoshe mkono wako Mungu ukawasaidie. Ninaomba Mungu wa mbinguni ukatende miujiza, ukaonekane wewe Bwana. Ninajua wengine wako hapa wanafanya biashara ndogo ndogo, wengine wako hapa wameajiriwa na mabosi zao. E Mungu, ninaomba uwapatie kibali, fungua malango Mungu ya kazi zingine, wale wanaotafuta kazi ambao hawana kazi, lakini kuna wale ambao wana kazi lakini wanatamani Mungu wapatie kazi ambazo ziko juu zaidi, ambazo zinaweza kuwasaidia kutatua changamoto zao. E Mungu, ninakuomba, ninaomba Bwana ukasimame mwenyewe. Ninaomba Mungu ukasimame mwenyewe kwa mkono wako. Ninaomba Baba ukasimame mwenyewe kwa nguvu zako. Ninaomba Mungu ukasimame mwenyewe kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Baba, ninakuja mbele za uso wako, ninaomba kwa jina la Yesu, wale mapepo ambao wanatawanya riziki za watoto wako, yale majini, wale wachawi ambao wanatawanya riziki za watoto wako, katika jina la Yesu Kristo, kila mfumo uliotengenezwa, kila mfumo uliotengenezwa, kila mfumo ulioandaliwa kuhakikisha wanatawanya riziki za watoto wako. Yaani wakati mtu anaenda magharibi kutafuta riziki, riziki yake inamkimbia. Wasikimbizane na riziki zao. Pale wanapoitafuta, kusiwepo na ugumu, kusiwepo na ugumu, kusiwepo na ugumu e Bwana, kusiwepo na ugumu e Mungu, kusiwepo na ugumu e Mfalme, kusiwepo na ugumu e Jemedari. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ninaangamiza kila chochote ambacho kimesimama kwenye riziki ya mtumishi wako, kila kilichosimama kwenye njia ya mafanikio yake, kwenye njia za utafutaji wake, katika jina la Yesu ninavunja na kukemea kila maroho, kila maroho, kila maroho, kila maroho, kila maroho, kila maroho, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninapambana nayo, ninapigana nayo, ninaamulisha kwa damu ya Yesu Kristo, asiwepo pepo, yasiwepo majini, isiwepo nguvu yoyote inayopigana na wao, isiwepo power yoyote inayopambana na wao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho za uharibifu, kila roho za uharibifu, Kila roho za uharibifu, kila roho za uharibifu zikanyamaze kimya, zikanyamaze kimya, zikanyamaze kimya. Roho za uharibifu, roho za hasara, roho za mapigano, kwa damu ya Yesu. Nina protect kazi ya huyu mtu, ninaiprotect kazi ya huyu mtu, ninaiprotect kazi ya huyu mtu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kazi ya huyu mtu e Bwana, kazi ya huyu mtu e Mungu, kazi ya huyu mtu e Bwana, kazi ya huyu mtu e Mungu, katika jina la Yesu ninaiprotect e Mungu, ninaiprotect e Bwana, ninaiprotect Mungu wa mbingu na nchi, ninaiprotect kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Maisha yake ninaomba Bwana ukayalinde maisha yake, biashara zake zikalindwe kwa jina la Yesu. Wale wanaotafuta biashara zake, wale wanaotafuta biashara zake, wale wanaotafuta biashara zake, kwa jina la Yesu ninakemea, kwa jina la Yesu ninakemea, kwa jina la Yesu ninakemea, ninakataa, ninakataa roho za uharibifu, roho za hasara kwenye biashara yake, kwenye kazi yake. Baba, ninaomba ukafungue malango. Fungua malango kwa ajili ya mtumishi wako huyo. Fungua malango kwa ajili ya mtumishi wake huyo. Fungua malango kwa ajili ya mtumishi wako huyo. Fungua malango kwa ajili ya mtumishi wako huyo. Fungua malango e Bwana, fungua malango. Fungua malango e Mungu, fungua malango. Fungua malango e Mwokozi, fungua malango. Fungua malango e Mungu, fungua malango. Fungua malango Baba yangu. Fungua malango e Mungu. Fungua malango e Mwokozi. Fungua malango Bwana wa mabwana. Fungua malango Mungu wa mbingu na nchi. Fungua malango e Mwokozi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Malango yawe open. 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 Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Malango yawe wazi. Malango yawe wazi. Malango yawe wazi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. E Mungu ninakuomba. E Mungu ninakuomba. Ninakuomba Baba, nyosha mkono wako kwa watoto wako. Nyosha mkono wako kwa watoto wako. Malango yawe wazi kupitishia baraka. Yawe wazi kupitishia baraka. Ninafunga kila mlango mbaya. Ninafunga kila mlango wa hasara. Ninafunga kila mlango wa mikosi. Ninafunga kila mlango wa nuksi. Ninafunga kila mlango ambao unawazuia kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu utakwenda kuyafungua malango yao katika jina la Yesu. Maana Biblia inasema kwamba nimefunguliwa mlango, lakini wako wengi wanipingao. Kila kinachopinga mtumishi wako, kila kinachopinga mambo yake, kila kinachopinga mipango yake, katika jina la Yesu ninakipiga na kukifunga kwa damu ya Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Ninasema ni asante kwa ajili ya maombi haya. Ninaamini chochote tunachokiomba asubuhi ya leo unafanya na kutenda katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa utakwenda kufanya. Asante kwa kuwa umefanya katika jina la Yesu. Tunapotawanyika kwenda kutafuta riziki zetu, ninaomba Bwana ukaonekane na kunyosha mkono wako katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana. Nenda na amani ya Bwana, nenda ukaangaze, nenda ukang'are katika jina la Yesu. Amen.